Bwana, mambo vipi?
Safi safi ndugu yangu, safi.
Hii staili yako ya mavazi na hiyo mask ni ya pekee kabisa na sijaiona hapa Taifa. Uliwaza nini?
Cha kwanza kabisa nilifikiria kwamba hii ni idea mpya. Umeona? Idea mpya haijawahi tokea Tanzania kama Krish. Na mimi nikaamua nijiite Krish wa Mbagala.
Kwa hiyo ni Krish wa Mbagala, lakini wa Yanga.
Ya Krish wa Mbagala. Ya Yanga moja, Yanga moja.
Leo sasa umekuja kushuhudia tamasha lenu lile la siku ya wananchi. Nini kimekuvuta zaidi?
Cha kwanza nataka nione wachezaji wetu wapya. Nataka nione Yanga mpira wanaocheza. Umeona, je, ndo Yanga yetu ya msimu uliopita? Na imani ya wenzetu wa jana imetokea kwa bahati mbaya. Na hiyo tarehe 8 wasubiri.
Wasubiri kwa maana ya chama, wasubiri kwa maana ya Dube au kuna maana gani?
Yaani wakijumlisha na zile 5 za kipindi kile zinakuwa 10.
Kumbe mpya 15 na 5.
Yaani 5 na 5 zinapatikana 10.
Kwa nini unajiamini vipi?
Najiamini kwa sababu leo nipo uwanjani na na uhakika ninawaokoa wana Yanga. Nipo kwa ajili ya kutoa msaada.
Lakini mtani pia amesajili ujue.
Hiyo inaonekana kabisa amesajili, lakini bado.
Hujaona kivumbi cha jana?
Nimekiona goli la penati, magoli yenyewe naona yote ya kubutua butua.
Kwa hiyo una maana kwamba mtani atatepeta tena msimu huu.
Yaani mtani msimu huu nina uhakika akishika nafasi ya 5, wana Simba wote mnitafute mniue.
Ili kujiweka kwenye mazingira mazuri na timu yako ya Yanga, ungepata nafasi ya kumshauri kocha Gamondi, ungemwambia nini?
Ya. Cha kwanza mimi ningetoa ushauri mmoja kwamba mpira walocheza yani msimu wa mwaka jana na mwaka huu wacheze hivyo hivyo. Na uhakika Tanzania hakuna kitimu chochote kinachotuweza kutikisa. Sisi ndo Yanga, wananchi, sisi ndo Yanga.
Bwana, huyu ni Krish wa Mbagala. Krish wa Mbagala kama ambavyo mwenyewe umepata kumsikia hapa, nipo naye uwanja wa Taifa hapa Lupaso kwa Mkapa, ambapo leo wananchi wanasherehekea ile siku yao kubwa kabisa ambayo inafanyika mara moja tu kwa mwaka, yani kabla ya msimu.
Ya.
Bwana, asante sana.
Shukrani na waahidi wana Yanga. Leo wana Yanga mpo salama. Nimefika mzee wa kuokoa watu, mpo salama kabisa.
Salama kiuchawi, salama kinini.
Salama yani hamna chochote kitachotokea mbele yangu.